Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Nilikusogezea hapa stori kuhusiana na Rosa Ree kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti video clip fupi akiwa analia na anasema ya kwamba hayupo sawa, lakini pia akaandika mambo mengi sana, ingawa hajaelezea ni kwa nini hayupo sawa. Tukashuhudia watu mbalimbali, mastaa kibao wakiweza kukomenti na kutamani kufahamu ni kitu gani ambacho anakipitia Rosa Ree ili waweze kumpatia msaada. Ukipitia katika posti hiyo ya Rosa Ree utakutana na comment za mastaa zaidi ya 100 kutoka tasnia ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia wale ambao wapo katika tasnia ya Bongo Movie ambao wameguswa kutokana na hiki ambacho amekiandika Rosa Ree. Comment zilikuwa ni nyingi sana, kila mmoja akitoa pole, na hatimaye familia ya Rosa Ree wameweza kutoa tamko kuhusiana na hiki ambacho Rosa Ree alikuwa ameshare na Watanzania na mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni public service announcement by management ambao wameweza kushare kupitia peji hii hii ya Rosa Ree. Wameandika kwa Kiingereza lakini pia wameandika kwa Kiswahili. Ndasoma hapa tuweze kufahamu wameandika nini kuhusiana na issue nzima ambayo Rosa Ree ameweza kuiaddress kwa fans, lakini pia wale wote ambao wamekuwa wakimsupport. Imeandikwa hivi: tunatoa shukrani za dhati kwa upendo na ushirikiano mnaoendelea kumuonyesha Rosa Ree kwa wakati huu. Yupo na familia yake kwa sasa na wanahakikisha anapata msaada anaohitaji. Tunaomba mumruhusu nafasi wakati huu wa mapito. Sala zenu na ushirikiano katika kumtia nguvu ni muhimu. Kwa hiyo hii ni announcement ambayo management ya Rosa Ree wameweza kuitoa baada ya Rosa Ree kuweza kushare taarifa ambayo anadai ya kwamba hayupo sawa. Kuna mambo mengi sana ambayo anayapitia, kwa hiyo hayupo sawa. Anasema ya kwamba anaweza akacheka akaonekana yupo fresh na watu wakamuuliza akajibu kwamba yupo vizuri tu, lakini kiuhalisia hayupo sawa. Kwa hiyo management wameweza kutoa shukrani za dhati kwa upendo ambao watu mbalimbali wameendelea kumuonyesha Rosa Ree, huku watu wengi sana wakiahidi kumsaidia kwa mambo ambayo amekuwa ameyaddress kwamba anayapitia. So wametoa hiyo public announcement kwamba yupo na familia yake kwa sasa na wanahakikisha anapata msaada wa kile ambacho anakihitaji. Hii ni taarifa nyingine kuhusiana na issue nzima ya Rosa Ree. Una nafasi ya kutuachia maoni yako, lakini mengi zaidi tutakujuza tukifahamu ni shida gani ambazo Rosa Ree anazipitia, ni kwenye maisha, mahusiano au kazi ambayo amekuwa akiifanya, kazi ya muziki. Kwa chochote kile ambacho kitajulikana tutakujuza hapa. Kikubwa tuachie maoni yako, lakini niko kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story mbalimbali ambazo zimekuwa zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii.